Idadi ya watu waliouawa katika maandamano ya fujo yanayoshuhudiwa katika mji mkuu wa Uganda, Kampala, kuanzia Jumatano tarehe 18 Novemba mwaka 2020 baada ya kutiwa mbaroni kiongozi wa chama cha upinzani cha National Unity Platform NUP ambaye pia ni mgombea urais nchini humo Robert Kyagulanyi maarufu kwa jina la Bobi Wine imefikia zaidi ya 30. Kumekuwa na habari za kugongana kuhusiana na idadi hasa ya watu waliouawa hadi sasa baada ya kuibuka maandamano ya fujo Jumatano mara tu Bobi Wine alipotiwa mbaroni na vikosi vya usalama. Hata hivyo, baadhi ya matoleo ya magazeti ya Uganda yameripoti kwamba idadi ya waliofariki hadi sasa katika fujo hizo imefikia 30. Taarifa zinaarifu kwamba Wine ambaye ni mbunge wa Kyadondo Mashariki na vilevile ni mwanamuziki ameachiliwa kwa dhamana na mahakama moja mashariki mwa nchi hiyo baada ya kushtakiwa kwa kukiuka masharti yaliyowekwa ili kukabili COVID-19. Baadhi ya maafisa wa polisi wamenukuliwa wakisema kuwa kuna uwezekano wa idadi ya vifo kuongezeka kutokana na baadhi ya waandamanaji kujeruhiwa vibaya. Waandamanaji walimiminika katika barabara na mitaa za Kampala baada ya polisi kumkamata mgombea urais Robert Kyagulanyi akiwa katika mkutano wa kampeni. Taarifa iliyotolewa na polisi wa Uganda ilieleza kwamba Wine alitiwa mbaroni kutokana na kukiuka kwake sheria na taratibu zilizowekwa na tume ya uchaguzi wakati huo maambukizi ya virusi vya korona. Mwanasiasa huyo ambaye pia ni mwanamuziki analenga kumbwaga Rais Yoweri Kaguta Museveni ambaye ameiongoza Uganda tangu mwaka 1986 katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Januari tarehe 14 mwaka 2021. Hatimaye Marekani imeruhusu ndege aina ya Boeing 737 Max kurejelea shughuli zake baada ya karibu miaka miwili kutofanya safari zozote kufuatia ajali mbili zilizoua watu 346 katika kipindi cha miezi mitano. Ndege hii ambayo ilitengenezwa na kampuni ya Boeing nchini Marekani kabla ya mgogoro huo, hata hivyo, haitoruhusiwa mara moja katika anga za nchi mbalimbali ulimwenguni. Mamlaka za anga kutoka nchi mbalimbali yameamua kufanya ukaguzi wa ndege hiyo wao wenyewe. Shirika la usafiri wa anga nchini Marekani FAA pia limebainisha katika taarifa yake Jumatano wiki hii kwamba inatarajia kwanza kuidhinisha mafunzo muhimu kwa marubani kabla ya ndege yoyote aina ya Boeing 737 Max kupaa juu ya anga ya Marekani. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.